Mudathiru Yahya Abbas kama Musa amewakuja kuwafikisha wana Israeli kwenye nchi ya ahadi. Vipi baba?
Hebana, najisikia raha burudani, najisikia raha kweli kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mfalme wa Chamanzi huyu Mudathiru Yahya, mfalme wa Chamanzi. Naamini toe ombi kwa klabu ya Azam watupatie fursa, tutengeneze sanamu kubwa la Mudathiru Yahya, tulitie Chamanzi hapa Azam Complex. Ni mfalme wa Chamanzi huyu. Mara ya pili sasa, dakika zile zile za lala kwa buriani, anafanya maajabu yake. Na umwangalie vizuri Mudathiru Yahya akiwa anaingia uwanjani, hata timu zinapokuwa zinaingia kukagua uwanja, lazima kwanza apige dua, muombe Mwenyezi Mungu, alafu atoke ametia kamba. Wakati tunacheza na Dodoma Jiji alituahidi wananchi na kwenda kufunga nikipata nafasi, na akafunga. Hii hapa mechi umeona, mimi nimefurahi sana, lakini pia nimesikitika. Nimesikitika kwa sababu gani? Kumekuwa na mchezo mchafu unaofanyika kwa sababu ya kutudhoofisha sisi Dar es Salaam Young Africans. Lakini tumeanza kuwa makini, na nawaomba viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, kamati za roho mbaya, kamati ngumu, kamati za kuona jicho la mbali, waweze kuangalia hii kitu. Kitaulo hichi, sijui wanaambiwa na makolo walete vitaulo, sijui wanashirikiana, sijui wanashirikiana na watu gani, hatuelewi. Angalia, ni mara ya pili sasa wanakuja kuleta vitaulo. Vitaulo vinakuja kutuletea athari. Mechi ya Dodoma Jiji tumekwenda kutoa loki pale kitaulo tukapata goli. Tumekwenda kucheza mechi ya leo, kama ulishuhudia, tumekwenda kutoa kitaulo tena kwa mara nyingine. Golikipa taulo nitakiwa likae pembeni ya goli, lakini golikipa Johola Eric ametia taulo ndani ya goli, alafu taulo lile pale wauni tukapita nalo. Tumepita nalo kulitupa huko, unaambiwa linanuka miudi. Umeona? Eh bwana, udi si marashi gani gani.
Kwa ile ni imani za kishirikina.
Ya, wote washirikina hao wanakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Wote washirikina, mimi nakwambia. Mimi nakwambia kuna kitu utakuja kukiona baadaye. Joseph Ugwadu tayari tumeshamfungua. Kuna vitu vilikuwa vimefanyika tayari.
Sema gweli hamna magoli.
Hapana, yule unajua nikwambie, Joseph Ugwadu wakati anakuja mjini hapa, wakati amepokelewa, kwanza alikuja kimya kimya. Kwa nini tulimleta kimya kimya? Kwa sababu kuna watu tayari walikuwa wameshaandaa misumari, lakini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kumsakama. Si unaona wanafurahi, wamesikia bwana Midevu yule sijui nani nani anaitwa, yule aliyemtoa jangwa la Sahara huko Zambia sijui wapi, Kobla.
Kobla au Paumali Job.
Wanaona amefunga, si Fred kafunga, wanajisikia raha, wanavimba. Jitu la miraba 8 liko pembeni halijafunga, wanajisikia raha. Tumeshachungulia, tumeona mchezo mchafu waliofanya Joseph Ugwadu, tunakwenda kumkogesha vizuri, atakoga na atafunga. Baba, tofautisha mchezaji ametoka Ulaya na mchezaji aliyetoka jangwa la Sahara hapa juu. Ulaya ametoka wapi yule pale? Joseph Ugwadu katoka wapi? Tumemtoa wapi? Uturuki. Uturuki ni Afrika hiyo? Ulaya juu tumemleta hapa. Wanafanya mchezo mchafu na tushawajua. Nakwambiaje, tutakwenda kushinda. Wachezaji wapambane. Wapambane, tayari tumeshakuwa na vita ya watu wengi. Pambaneni, jitoeni kwa sababu ya klabu, jitoeni kwa sababu ya timu, chezeni kitimu. Kama mnavyoona vita imeshakuwa kubwa. Mkiona kuna vitu mvielewa hata golini, chukua tupa kule.
Sasa Kizinga, baada ya mchezo kutamatika, maneno yamekuwa mengi. Namtoa Pacome, kwa nini Aucho anatoka? Na nyenye wana Young Africans mnasema mna kikosi kibana. Vipi leo mnalalamika?
Labda niwatoe hofu tu wale mashabiki ambao wamekuwa wanalalamika kuhusiana na kutolewa Pacome. Pacome Zouzoua ametoka, daktari wa mpira ametoka. Mwalimu ndo anayekaa na wachezaji kama watoto. Yeye ndo anayejua huyu hapa yukoje, huyu hapa yukoje. Wale wachezaji kwa taarifa nilizozipata za ndani walikuwa wana injury ambayo ilikuwa sio kubwa, injury ya kawaida. Lakini injury ile kama wangeendelea kucheza wangepata injury kubwa zaidi. Ingekuwa ni mtihani kwetu. Kwa nini tupate injury kubwa zaidi? Ndio maana kukuwepo haja ya kuwatoa, kuwapumzisha. Lakini wale pale walikuwa katika hali kama hiyo na wako vizuri, na usilalamike. Timu wachezaji tuliowasajili wote ni wa kwetu, mwalimu ndo anayejua na amewatoa wale, amemuingiza Okra Magic mfano ukimwangalia, amepushi mashambulizi, alikuwa anakwenda sana, amepanda sana, umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo usilalamike kama shabiki, viache hivyo hivyo. Timu tunayo, timu yetu nzuri, vita tu ndio inataka kutuangusha. Watu kama mashujaa wa hapa, angalia namna walivyoingia. Kwanza wameingia kishirikina zaidi, wamekaa pale katikati wanachimbia chimbia vitu, wamekaa karibia dakika 10 nzima wamejinamia pale, wanafanya nini? We katikati mmejifunika wote kabisa, hata upenyo hata kupita panya hakuna. Mmekaa mnafanya nini hapa kama sio kuchimbia chimbia vitu? Huu uwanja sio wa Kigoma, huu uwanja sio uwanja wa vumbi kwamba uchimbe, watu wataviona, mtapigwa marufuku kuja kucheza hapa. Lakini baadaye wakaona haitoshi, waje na vitu kwenye kitaulo waweke ndani ya goli. Ushawahi kuona taulo linakaa ndani ya goli au pembeni ya goli? Ushawahi kuona?
Taulo inatakiwa likae wapi? Taulo inatakiwa likae nje ya goli. Kwa wale wameweka kitaulo ndani ya goli. Lakini mimi nakwambia kafuatilie vizuri, hata goli lilipoingia utakuja kunishukuru baadaye. Kaangalie taulo lipo au halipo. Fuatilia lile goli.
La muda.
Goli la muda, taulo lipo au halipo? Ndio utajua kwamba wauni sio watu wazuri. Tumeliona hilo na tumeenda tumeng'oa taulo safi, tumetia kamba kama kawaida yetu.
Kwa kumalizia tu, Young Africans toka itoke kwenye likizo ya AFCON, toka itoke kwenye likizo ya Mapinduzi Cup, mechi tatu hizi zimekuwa ngumu kwao. Sare, ushindi dakika ya jioni, lakini pia leo ushindi dakika ya jioni. Yanga imekumbwa na nini?
Yanga haijakumbwa na kitu chochote. Mimi nakataa kuhusiana na hilo. Ni jambo tu la kuvuta subira. Kuna wachezaji ambao wametoka sawa AFCON, kuna kuhitaji wachezaji wapate mapumziko. Mbona wachezaji wengine walipumzika, wakina Ibra Bacca wamepumzika. Unajua Yanga haikurupuki kwenye vitu kama hivyo. Una wachezaji wengi, kwa nini umlete mchezaji ufike unamburuza buruza? Kwanza apate muda apumzike, afanye mazoezi, arudi kwenye hali yake. Ametoka kwenye upepo mwingine amekuja huku. Sisi sio kama wao. Wao tu angalia alivyokuja nani, timu imetoka AFCON. Angalia Shabalala amepumzika lini? Shabalala kapumzika siku moja, kesho yake mazoezini na mechi anacheza. Umeona? Sikumzeesha mtoto mdogo yule pale. Unafanya azeeke mapema. Acha kwanza pumzike, na ndio tunachokifanya sisi Dar es Salaam Young Africa. Hatuangalii tumepata sare, hatuangalii tumefanya nini. Kocha mwenye akili nyingi Master Gamondi anachokiangalia ni kumpa nafasi mchezaji taratibu. Mapumziko yapo, kisha baada ya hapo na Azizi ameingia. Azizi karudi, lakini hata Mbeya huko unaweza usimuone Azizi akicheza. Ni vile atakavyotaka mwalimu mwenyewe, mpaka training, mpaka apumzike, afanyeje. Akiona kuna haja ya kumtumia Mbeya tutamtumia, wala sio kesi. Kikubwa tumeshaujua michezo yao michafu wanayoifanya, basi tutadili nayo, tutamaliza.
Shukrani.
Asante sana mshana.
Poa basi.
Haya, poa poa poa.